Usisahau kushare, kucomment, kulike katika chaneli yetu hii ya Gunda Online TV ili uwe wa kwanza kujipatia video zetu zinazotoka zote mpya mubashara. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mubashara kupitia chaneli yako bora pendwa katika chaneli hii ya Gunda Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpenzi mtazamaji, leo nataka nikupe somo na faida inayopatikana kwa kupitia funga, hasa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na unaweza ukajitibia kwa kupitia hii funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika matatizo mbalimbali, katika maradhi, katika nuksi, katika mikosi, alhasil gundu na matatizo mbalimbali uliokuwa nayo. Katika funga unaweza ukapata tiba mujarabu sana. Kwa wale ambao wana tatizo la kutoweza kufunga, yani wanapenda wafunge lakini wanajikuta hawawezi kufunga pia, insha Allah tunawapa tiba yake insha Allah. Mpenzi mtazamaji, Qur'anul Karim inasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mmeamini, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mimi nataka nitoke hapa kutiba alaykumus siyam na nipite kule mwisho la'allakum tattaqun. Allah tabaraka wa taala ametuwekea funga, lakini malengo ya funga anasema la'allakum tattaqun, ili mpate kujikinga na matatizo mbalimbali. Miongoni mwa hayo matatizo majini, mashaitani, uchawi, maradhi mbalimbali. Kwa kupitia funga, kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala unaweza ukajitibu. Na wewe ambaye unatamani kufunga lakini huwezi kufunga, basi hebu nisikilize vizuri, insha Allah kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala utaweza kufunga vizuri sana. Mpenzi mtazamaji, funga ndani ya Qur'an imetajwa mara 11. Funga ndani ya Qur'an imetajwa mara 11. Na imetajwa kwa tamko as-siyam, lakini imetajwa kwa tamko saum, lakini imetajwa kwa tamko sauman, inni nadhartu lirrahmani sauman, lakini Allah tabaraka wa taala ametumia neno wa antasumu khairul lakum. Hizi ni aya. Sasa katika sehemu hizi utachukua aya 7 tu ambazo aya hizi zimetaja neno funga. Limetaja neno funga. Ukizitumia aya hizi vizuri na ikiwa umefunga, hasa wewe ambao umefunga lakini unasumbuliwa na majini, unasumbuliwa na uchawi, ndoto zako ni za hovyo, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mimi ninachokushauri utumie aya ambazo ndani yake limetajwa neno siyam, limetajwa neno saum, limetajwa neno antasumu. Maana yake utumie aya ambazo zimetaja neno kufunga. Ukizitafuta aya hizo, pata aya 7 tu, pata aya 7 tu ambazo hizo zitakusaidia kwamba wewe katika matatizo yako mbalimbali inaweza zikakusaidia sana. Na kama aya 7 kwako ni nyingi, tafuta aya 3 tu, itakusaidia sana. Aya 3 tu unaweza ukazisoma, lakini aya hizo utazisoma mara 41 ikiwa umefunga mara 41. Utasoma mara 41 utaweza kutoa matatizo mbalimbali ya kijini, kwa sababu somu yenyewe ni tiba, somu yenyewe ni tiba. Kwa hiyo ukifunga alafu ukazisoma zile aya ambazo ndani yake zimetaja funga funga funga, insha Allah kutafikia kwa Allah tabaraka wa taala yatakuondokea matatizo mengi, miongoni mwa matatizo ya sukari, matatizo ya presha, matatizo ya kijini, matatizo ya kichawi. Kikubwa ni kufuatilia zile aya ambazo zimetaja kufunga, kama hiyo kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun.
Au aya inayosema kwamba fasiyamu shahraini mutatabiain. Tafuta aya zilizokuwa zinataja hivyo kufunga, insha Allah utajitibia kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Usipuuze mwezi wa Ramadhani. Allah tabaraka wa taala ameweka siri kubwa sana hapo na ameweka tiba kubwa sana hapo. Kwa hiyo tumia funga ya Ramadhani na tumia aya zilizokuwa zimetaja neno kufunga, utajitibia matatizo mbalimbali kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Leo nimetaka tu nikupe siri hiyo fupi ambayo kumbe tamko siyam linaweza likatibu matatizo ya kichawi, matatizo ya kijini, matatizo ya kurogwa, alhasil matatizo, kila matatizo yanaondoka kwa taufiki yake Allah tabaraka taala kwa kutumia zile aya zilizotaja siyam. Inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Tumia aya hizi, zitakusaidia sana katika kuondosha matatizo mbalimbali hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.